Tarehe 22 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Rita wa Cascia, mtawa. Rita ama Margarita alizaliwa Roccaporena karibu na milima ya Alps Umbria kule Italia. Mnamo Jumamosi tarehe 22 mwezi Mei mwaka 1381. Rita alikuwa mtoto pekee wa wazazi wake ambaye walimpata katika uzee wao baada ya kusali sana kuomba kupata mtoto. Wazazi wake walikuwa wacha Mungu sana, hata majirani zao waliwaita wapatanishi wa Yesu Kristo. Akiwa na umri wa miaka 18, alitamani sana kujiunga na utawa katika shirika la masista wa Mtakatifu Agustino, lakini wazazi wake walitaka aolewe na Paulo Ferdinandi. Alikubali kwa shingo upande, akalazimika kufuata matakwa ya wazazi wake. Ingawa mume wake alikuwa tajiri, hata hivyo bwana huyu alikuwa mwenye kiburi na hasira za haraka. Hivyo Rita alipata changamoto nyingi katika ndoa yake. Mungu aliwajalia watoto wawili wa kiume. Rita alimvumilia sana mumewe na daima hakuchoka kumwombea yeye na wanaye. Wanaye walishiriki naye katika sala zake, wakishiriki ibada ya misa kila siku, sala, majitoleo, mafungo na matendo yake ya huruma kwa maskini na wagonjwa. Hivyo vilisaidia mume wake kupata neema ya uongofu. Lakini miaka michache baadaye, katika mwaka wa 18 wa ndoa yao, Paulo Ferdinandi alichomwa kisu hadi kufa katika ugomvi. Rita aliumia sana, akamwomba Mungu aweze kuwasamehe wauaji wale. Watoto wake walipokuwa walinuia kulipiza kisasi. Baadaye walikufa katika hali ya neema, wakiwa wamemsamehe tayari yule aliyemuua baba yao. Paulo Ferdinandi na watoto wake walipofariki, Rita akiwa na umri wa miaka 30 alijiunga na shirika la masista wa Mtakatifu Agustino. Hii ni baada ya mapingamizi mengi na kukataliwa kwingi, kwani shirika halikupokea mwanamke ambaye amekwisha olewa. Hata hivyo, alijikuta ndani ya monasteri kimiujiza. Wakati akisali siku moja katika sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni, alitembelewa katika maono na watakatifu watatu: Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Yohane Mbatizaji na Mtakatifu Nikolausi wa Tolentino. Walimuongoza na kumweka mbele ya sakramenti ya Ekaristi katika kikanisa cha masista, na masista walimkuta pale wakati wa sala za asubuhi. Kwa vile masista walitambua kuwa aliweza kuingia pale kanisani wakati milango imefungwa, waliona jambo hili kuwa muujiza na hivyo wakampokea utawani. Ndivyo na ndiyo maana Rita ni mwombezi wa mambo yaliyoshindikana. Katika konventi aliwatii viongozi wake, alifanya malezi akawa mtawa, akaendelea kukua katika utakatifu. Alikuwa na huruma na mapendo kwa jirani zake, hasa kwa watawa wenzake waliokuwa wagonjwa. Kwa sala zake aliwaongoa Wakristu waregevu na wengi walitubu kwa kuona mifano yake. Aliishi miaka 25 utawani akisali na kujitoa kabisa kwa Mungu. Mnamo mwaka 1442, akiguswa na mahubiri ya Mtakatifu Yakobo wa Marches, alitamani kabisa kushiriki mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo akawa na ibada ya pekee kwa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati akiyatafakari rohoni mwake, na roho yake ilishikwa kabisa na mambo ya mbinguni, kiasi kwamba viungo vyake vililegea na fahamu zikampotea. Siku moja aliposikia hotuba kuhusu taji la miiba la Yesu, alijiona kana kwamba alikuwa amelivaa taji hilo. Kweli baadaye alipata kidonda kikubwa kwenye paji la uso. Na kwa sababu ya donda hilo alitengwa na wenzake kwa miaka 8. Pamoja na donda hilo alikuwa mwenye furaha na amani. Inasemekana kwamba kidonda chake kilipona mwaka 1450 alipokwenda Roma kwa ibada ya kutangazwa Mtakatifu Bernardino wa Siena. Lakini baada ya tukio hili kile kidonda kilimrudia tena. Wakati wa ibada ya kumtangaza Mtakatifu Bernardino wa Siena, watakatifu wanne walijidhihirisha kwake katika maono, ambao ni Katarina wa Bologna, Yohane Capistrano, Yakobo wa Maches na Diego wa Cadiz. Rita alifariki dunia tarehe na siku ile ya kuzaliwa, yaani 22 Mei 1457. Alitajwa kuwa mtakatifu tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1900 na Papa Leo wa 13 baada ya miujiza mingi na mingine tele kutendeka kwa maombezi yake. Tangu kifo chake watu wengi wamepata neema nyingi kwa maombezi yake, hasa katika mambo yaliyoshindikana. Mama Kanisa anatufundisha na kutuambia kuwa kuwa fukara na kuhangaikia kidogo mahitaji ya mwili bila kujifikiria mno sisi wenyewe kunatusaidia sana kushinda tamaa zetu. Mtakatifu Rita wa Cascia Mtawa, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.